Na Jumapili tutakuwa na sadaka yetu ya shukrani kwa sababu tunakwenda kumshukuru Mungu. Muda ule wa ibada tutakuwa na ibada ya shukrani kwa Mungu. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine tunakugawia bahasha, unachukua kule nyuma, lakini nafikiri nidhamu nzuri pia ni vizuri ujiandae mwenyewe. Amen. Nenda katafute bahasha yako mwenyewe na utafakari, unataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya yale ambayo Bwana ametusaidia na kuona utendaji wa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaenda kuomba na naomba ni kichwa chetu cha ujumbe kinasema hivi: hakika ya ulioyatamka kwenye maombi, hakika ya maneno, hakika ya matamko. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja kanisa, tunaenda pamoja eh? Hakika ya nini? Hakika ya yale uliyoyatamka katika maombi. Hakika. Nimefundisha jana, nimefundisha juzi, na niko hapa tena kukutazamisha juu ya yale uliyoyatamka. Na wote tunakumbuka tumekuwa na matamko, nimesema juu ya anga la kwako wewe mwenyewe binafsi, na unakumbuka unapolenga anga lako na kulisemesha ulimwengu wa roho, yako mambo ambayo Bwana amekusaidia kuyalenga, na mengine nilikutajia hapa na vingine uliendelea kuvifuatilia. Lakini kuna mambo tumetamka kwenye anga la familia, kwenye anga la kanisa, kuna mambo makubwa tumetamka kwa vinywa vyetu. Na somo hili linasema hakika ya ulioyatamka katika maombi. Na jana nilikusaidia ya kwamba unapoomba yale matamko unayoyatamka yana sifa kubwa mbili. Kwanza, yanakuwa ni matamko ya imani. Nimesema sio matamko ya kawaida. Mwombaji anapojichimbia, matamko yake ni matamko ya imani. Amen. Na imani nini? Ni hali ya kuamini ahadi za nani? Ahadi za Mungu zinazohusiana moja kwa moja na safari ya maisha yako. Imani, unaamini ahadi za Mungu zinazohusiana moja kwa moja na safari ya maisha yako. Unaona, unaamini, lakini pia unaamini nini? Sio ahadi tu, urithi wa kimungu ambao yeye Mungu kwa neno lake ametamka ya kwamba urithi huu utaambatana na wewe siku zote za nini? Za maisha yako. Na pia kwa hiyo ndio muombaji anakuwa anatamka matamko yale, jamani, ni matamko ya imani, kwa imani. Na pia yanakuwa ni matamko yaliyojaa unabii, ni matamko ya kinabii, ni matamko. Tunaposema tamko la kinabii ni hali iliyo ni matamko yanayotoka yakiambatana na uwepo wa Mungu, yana uvuvio ndani, yana uhai wa kiungu. Hayo matamko ndio matamko. Mwombaji yoyote anatembea katika viwango hivyo. Na sasa hapa Roho Mtakatifu anatusaidia kwa sababu ni muhimu. Watu wengi wanahitimisha maombi, wanakosa hekima nzuri ya namna ya kuhitimisha ile ratiba. Kwa nini? Kwa sababu matamko ya kiimani, matamko ya unabii kwa muombaji anayatamka kwa kinywa. Jana nimekuonyesha uthibitisho wa neno la Mungu. Fuatilia kwenye YouTube kama ukuweko jana, rejea lile somo. Amen, amen. Ya kwamba matamko ya kiimani ambayo zao lake una matamko ya kiimani hauyatoi kwa mtu mwingine yoyote duniani, unayatoa kwa Mungu mwenyewe katika nini? Katika ahadi ambazo yeye Mungu amezihusianisha moja kwa moja na safari ya maisha yako, zile ahadi zake. Amen. Na urithi wake ambao ameuhusisha moja kwa moja na ujumla wote wa maisha yako. Unapochukua hayo, ndiyo yanaitwa maneno ya imani. Na unapoyatamka katika maombi kwa kinywa chako, unakuwa unayatamka maneno ya imani, sio maneno ya kawaida, tafadhali. Na pia unakuwa unatamka maneno yaliyojaa unabii, ni kama unatabiri, na sio tu ni kama, yani unafanya kazi ya kulitabiri lile neno kwa unafunua unabii na kulithibitisha. Na tukaona jana, Bwana asifiwe. Nikusaidia hapo. Sasa sifa ya matamko ya kinabii, sifa ya matamko ya kiimani, tumeona jana, huwa lazima yafanye nini? Yaumbe.
Yanaumba. Yale unayoyatamka yanaumbika, yanatimia, yanatokea kweli, yanasimama. Na ndio maana Biblia imekupa hekima wewe muombaji. Katika kanuni ya matamko kibibilia anasema ni hivi: utakapouambia huu mlima ng'oka, usione shaka. Anasema uwe na, yani kwa sababu ni matamko ya hakika. Amina. Na uamini ya kwamba yametokea, yatakuwa ya nini? Ya kwako. Kwa hiyo unaona muombaji unapoomba katika kanuni hizi ambazo Roho Mtakatifu anakupa hapa, ujue kabisa ya kwamba matamko ulio yatamka hapa yametokea. Ndio maana anasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, hakika ya kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake. Kwa nini mapenzi yake? Kwa sababu ni ahadi, ni urithi. Ndio maana mapenzi yake, sawa, ni ahadi zake kwenye maisha yako na urithi. Kwa anasema anatusikia, na kwa sababu anatusikia anasema tunajua yale tuliyoyatamka na kuomba yamefanyika tayari. Anasema mahali pengine anasema amini kabisa ya kwamba tayari yamekuwa ya kwako, umeyapokea, sio utayapokea. Kwa hiyo waombaji wengi wanahitimisha maombi akiwa bado anasubiria kwamba yatatokea. Hapana, unatakiwa kuhitimisha kwa kwamba tayari niliyoyatamka yamefanyika, yametokea tayari, yamefanyika. Lile nililotamka kwenye anga langu mimi limefanyika. Lile nililotamka kwenye anga la familia tayari limefanyika au yamefanyika. Ile roho niliyoisemesha imeelewa na itatii na imetii. Kwa nini? Kwa sababu lazima uelewe kwamba ulioyatamka yametokea tayari. Ni vizuri sana uelewe hiyo. Na wakati mwingine matamko uliyoyatamka, wakati mwingine ile hali ya kuyaona matokeo kabisa kwa jinsi ya mwili, sawa, ile hali ya kuyaona matokeo kabisa kwa jinsi ya mwili, unaweza ukaona kama mbona bado sijaona na sijashika bado. Sikiliza, hiyo hali ya kusababisha uyashike ni hatua tu fulani fulani, lakini kwa kweli kitu hicho Mungu anakuwa amekimaliza. Kwa nini? Kwa sababu kinatamkwa katika imani na kinatamkwa katika unabii wa ahadi zake. Mwombaji, tunaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine cha muhimu ni sema, unapotamka matamko ya imani na ya kinabii ambayo zao lake ni ahadi za nani? Za Mungu, yanazaliwa na ahadi za Mungu, yafunuliwa. Zile ahadi zafunuliwa zinahusishwa na safari ya maisha yako. Ni urithi wa kiungu unaohusiana na safari ya maisha yako. Kwa hiyo hakika ya matamko yako, tulisema muhusika anakuwa na matunda. Yani ukipata hakika ya matamko yako inaambatana na matunda. Kama vile mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu na kuokoka, maisha yake yanafunuliwa na tunda la nini? La Roho. Anasema ni upendo, furaha na nini nani anataja pale. Lakini kimaalum kabisa, unapopata nafasi ya kuwa na hakika ya matamko unayoyatamka kwenye maombi na ya kwamba Mungu niliyoyatamka yametokea, matunda yake ni machache tu. Nilisema kwanza, linakuwepo tunda la amani isiyo ya kawaida, isiyo ya kawaida juu ya ile hali uliyoitamkia au yale uliyoyatamkia, hata kama yanatisha, yanaogopesha. Amina. Kwa sababu najua nimetamka katika imani na ni zao la ahadi, ni zao la urithi, na ni neno la unabii. Sikiliza, hata kama unaona yatisha kiwango gani, sasa sikiliza, kuna moto unawaka kiasi gani? Ule moto unauona tu hivi na unakuwa si kitu kwako. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa unafunikwa unapokuwa kwenye prosesi ya kutamka matamko ya imani na ya kinabii. Sikiliza mwombaji, roho yako, nafsi yako inafunikwa na amani, tunda la amani isiyo ya kawaida inaambatana na roho yako, inaambatana na nafsi yako, inaambatana na utatu wako wote. Utatu wako wote maana yake roho yako, nafsi yako na mwili wako unafunikwa na Na amani. Nilitoa ushuhuda jana nikasema kiwango ambacho mtu mwingine anaweza akakuangalia hivi, anaona mbona huyu yuko kwenye mapito lakini ana amani. Mbona naona kuna jaribu hili ni kubwa lakini bado yuko stable, wala hatuoni roho ya hofu kwake, hatuoni roho ya kutetemeka, ya pressure kwake. Kwa nini? Kwa sababu ya amani isiyo ya kawaida. Na hii ni amani isiyo ya kibinadamu, huwezi kuipata popote. Nikwambie, huwezi kuipata. Na amani ya Kristo, amani ya Kristo, amani ya Kristo inayozaliwa na hakika ndani yako. Nisema testi yake, hakuna juisi utakunywa itaifanania, hakuna soda, hakuna kinywaji, hakuna chakula duniani kinaweza kikafanania testi ya amani ya Mungu ikishuka kwa sababu ya hakika. Jambo la pili tulisema muhusika anakuwa na matunda ya shangwe, shangwe, furaha. Haleluya. Nikuonyesha jana kwenye maisha ya Simeoni, uliona Simeoni na watakatifu wengine uliwaona. Inakuwa ni una shangwe na furaha. Biblia inasema furaha ya Bwana, furaha ya Bwana inakufunika na inakutawala wewe. Kwa nini? Unamfurahia Bwana kwa sababu ameyafanya yale uliyoyatamka, ameishayafanya, ameishayafanya, yameishaumbika, yameishatokea katika jina la Yesu. Hayo namshangilia Bwana kwa nguvu zangu zote, ninamuinua, ninamuhimidi, ninacheka kwa furaha kwa sababu nina hakika ya kwamba niliyoyatamka nimetamka kwa ajili yangu, kwa anga na yale yote niliyoyatamka Bwana amefanya. Kwa hiyo kunakuwa na tunda la furaha, tunda la shangwe. Shangwe ni aina fulani hivi inayopita furaha yani ni kule kufurahi kunakopitiliza shangwe. Haleluya, haleluya. Ili ni tunda la linaambatana na wewe. Haleluya, haleluya. Kanisa, haleluya. Ninarudia tu hapo, lakini jambo lingine pia, una katika hali ya utu wako wa ndani unauona uhuru usio wa kawaida katika utu wako wa ndani. Sasa sikiliza, ulikuwa unaona kuna mauti, ulikuwa unaona kuna vita, ulikuwa unaona kuna moto, ulikuwa unaona kuna kitu fulani, ulikuwa unaona kuna hila fulani, na kadri ulivyozitazama ndani ulihisi mapambano yasiyo ya kawaida. Lakini napoanza kuchukua nafasi ya kulitamka neno la imani na neno la unabii, zao lingine, tunda lingine kwa muhusika, unapata uhuru, unauona uhuru juu ya hofu zako, juu ya mashaka yako, unauona uhuru katika utu wa ndani, unaona hali ya kufunguliwa sana. Haleluya. Unaona ushindi usio wa kawaida. Haya ni matunda yanaambatana katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Halafu kuna kitu kingine, ile hakika inakuwa sio hakika ya kibinadamu, kwa sababu ni hakika ambayo lazima ifanye kazi na roho yako, ifanye kazi na nafsi yako, ifanye kazi na fahamu zako, inakutaiti kote. Inakuwa sio hakika ya kibinadamu, inakuwa ni hakika ambayo uungu wa Bwana umeambatana na wewe. Na hivyo tunda lingine unakuwa na tunaita ushuhuda au ushahidi, ushuhuda au ushahidi wa ndani, ndani yako. Amen, ndani yako. Ni kama hii, hata Danieli alikuwa na vitu kama hivi. Danieli alipita mapito mawili. Kulikuwa kuna pito la kutupa kwenye moto, kulikuwa kuna pito la kutupa kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye tundu la simba. Lakini ushahidi na hakika ya ndani ya kwamba nitatoboa, nitaishi, wala hamna mauti hapa, hamna mauti hapa, ndio inavyofanya kazi. Waonekana moto, lakini ndani, haleluya, ana ushahidi kabisa na anauona uhuru, anaiona amani ya kwamba hapa natoboa, hapa. Haleluya, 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 haleluya. Jamani, haleluya, jamani, haleluya. Unaiona katika maisha ya Danieli, unaiona pia katika matendo ya mitume. Paulo anaposema ya kwamba hakuna mtu atakufa hapa, hakuna roho ya mauti hapa, hakuna mtu atakunywa vikombe vya maji katikati ya bahari. Wanaume changamkeni, Anasema ilinipasa mnisikilize mimi, kwa sababu yeye aliyenitokea na kuniambia ya kwamba hakuna mauti hapa, ninamwamini na najua kabisa itatokea kama ambavyo ameniambia. Unaona? Ile ni unaona kabisa ni maji yanatisha, lakini unaona uhuru ndani juu ya ile hali. Yaani ile hali inakuwa si kitu kwako, ingawa ipo. Amen. Ingawa unaiona, lakini inakuwa si kitu. Inakuwa si kitu cha kushikamana na wewe. Inakuwa si kitu cha kukuletea pressure. Inakuwa si kitu cha kufanya upanic. Inakuwa si kitu cha kunyima usingizi. Ingawa ipo, lakini kwa jinsi ya ndani, haleluya, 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 una ushahidi wa ndani na ushuhuda wa ndani ya kwamba haya niliyoyatamka ambayo yanazaliwa na ahadi za Bwana. Amen. Amen. Hebu tuione kidogo inavyofanya kazi kitabu cha Warumi. Naomba tuione. Ni vizuri tuione hii. Bwana tusaidie, ni vizuri. Sasa tunataka uhitimishe maombi haya ukiwa na ufahamu wa hali ya juu, na uhitimishe ya kwamba niliyoyatamka yametokea, sio yatatokea. Mwambie jirani yako, hitimisha kwamba yametokea tayari yote. Yote, sio yatatokea. Ongea naye, sio yatatokea, yametokea tayari, yametokea tayari, yametokea tayari, yametokea tayari. Mwambie jirani yako, yametokea tayari, yamefanyika tayari, yameumbika tayari, yameumbika tayari, yamesimama tayari, yameonekana tayari, yamewekwa kwenye mikono yangu tayari, ninayamiliki tayari, ninayamiliki tayari, ninayamiliki tayari. Anasema hivi, angalia ushuhuda wa ndani ufuatilie. Angalia ushuhuda wa ndani huu hapa, Warumi sura ya 8. Uangalie unavyofanya kazi. Anasema hivi, amen. Kanisa, amina. Anasema kwa kuwa, mstari wa 15, 8:15. Anasema kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, iletayo hofu. Angalia hiyo. Bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Baba anamaanisha Baba wa mbinguni. Anamaanisha roho yako itakuwa na ukiri ya kwamba wewe ni mwana na Mungu ni nani? Ni Baba. Utakuwa na ukiri huo, na sio ukiri wa kibinadamu. Ukiona roho anahusika na roho yako, ujue hiyo issue ina unabii ndani. Nataka uione kanuni hii. Anasema roho mwenyewe. Unaona? Anasema roho nani? Kwa sauti. Hebu tusome wote, Biblia unayo. Roho mwenyewe, twende. Ushuhudia pamoja na nani? Ya kuwa sisi ni nani? Ya kuwa wewe ni nani? Ya kuwa wewe ni nani? Jamani sikiliza, anasema hivi, utu wako ndani unahakikishiwa, unashuhudiwa. Na anayefanya kazi hiyo unaona kabisa anatajwa ni nani? Ni Roho. Anafanya kazi na nini? Na roho yako. Na hapa yafanya mambo yafuatayo. Kwanza, anaithibitisha kwako kwamba wewe ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Sawa? La pili, anathibitisha kwamba wewe una urithi. Una nini? Una urithi. Huu tunaita ushuhuda wa ndani, uthibitisho. Kuna mthibitishaji. Roho Mtakatifu ni mthibitishaji. Unapotamka maneno ya imani, maneno ya kinabii, yeye ni mthibitishaji ndani yako. Ndio maana tunasema yanakuwa ni ya hakika. Unapoyatamka ni ya hakika na yanatokea moja kwa moja. Umeiua ile madhabahu, imekufa kabisa. Sio itakufa, imekufa. Haleluya, imepoteza uhai wake, haitakuwa ishu tena. Una ushahidi wa ndani kanisa. Haleluya. Ya mwisho jana tukasema, sikilizeni, ndio maana hatumalizi maombi kienyeji, tunamaliza tukiwa na sadaka ya nini? Ya shukrani. Na sio sadaka tu, maneno, vinywa vya shukrani. Kwa nini? Kwa sababu nina ushahidi, nina hakika, nina amani, nina furaha ya kwamba matamko yangu ya kinabii, matamko yangu ya imani. Tumeona sifa jana, tumeona sifa za matamko ya jinsi hiyo huwa yanatimia, huwa yanaumba, huwa yanatokea kweli, haijalishi. Ulimuona Sara, anasema alikuwa na tumbo lililokufa na lililokwisha kabisa katika utaratibu wa kibinadamu, lakini anasema akaamini. Haleluya! Akafanya nini? Akaamini na lile tumbo likahuishwa. Anasema wakazaliwa watoto wengi kama mchanga.
Haleluya. Wakazaliwa wengi. Akamtoa Isaka, Isaka akatoa Yakobo na ndugu yake, halafu akatoa Yakobo 12, 12 wakahamishwa likawa taifa. Mshangilie Bwana, likawa taifa. Lakini walitoka kwenye tumbo la lililokufa la mwanamke ambaye hana uhai tena. Lakini anasema kilichoweka uhai ni lile neno na ahadi ya unabii. Anasema aliiamini na ikatimia. Nimekuonyesha jana jinsi ambavyo sifa ya matamko ya kiimani huwa yanatimia na hayajarishi yanatamkwa kwenye mazingira gani. Yes, yanatamkwa kwenye majeshi ya pepo wabaya ni wengi kiasi gani, ni majini mengi kiasi gani, ni wachawi wengi kiasi gani, ni mizimu mingi kiasi gani. Neno la unabii linalotamkwa kwa imani kwenye kinywa chako lina kawaida ya kupenya na kuumbika. Haijalishi kuna ubishi kiasi gani, haijalishi kuna upinzani kiasi gani, haijalishi kuna hila kiasi gani. Yaheshimu matamko uliyoyatamka kwenye maombi, yaheshimu, yaheshimu na uyakumbuke kwamba nilitamka haya, ninayo imani yamefanyika, sio yatafanyika. Na tunda la amani juu ya ulioyatamka liambatane na wewe, tunda la furaha liambatane na wewe, tunda la uhuru rohoni liambatane na wewe katika yale uliyoyatamka. Tunda la ushahidi na ushuhuda na ushahidi wa ndani liambatane na wewe. Tunda la shukrani liambatane na wewe kwa yale uliyoyatamka, kwa sababu ni hakika yatatokea. Na angalia sasa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ni hii. Yesu alikuwa anataka kuchuma kitu ale, akasema tangu sasa kusiwe na nini. Alipotamka hakukutokea badiliko lolote pale, lakini alikuwa ameshamaliza na ilikuwa imeshatokea. Yaani kile kilichotamkwa juu ya ule mti kilikuwa kimeshafanya nini? Kimetokea. Zilipita siku pale, wanafunzi ndio wanamkumbusha mwalimu, akamwambia, uona mti kweli hauna uhai. Sasa hiyo issue ishatokea, mbona pale pale nilipotamka pale pale. Na ndio maana Yesu akitamka kitu hapaniki, hauoni hali ya kupaniki, ana hakika. Mfuatilie Yesu kwenye zoruba ya bahari, mwangalie alipokuwa anapambana na roho ya mauti, mwangalie anatamka, anajua imeisha. Kutakuwa na ubishi, kutakuwa na vituko, shetani anajitutumua, lakini ukweli imefanya nini? Imeisha, imeshatokea. Na ndio maana alipofufuka Yesu anawaambia, ndio maana nilikuwa nawaambia maneno yangu, nilikuwa nawaambia, mlikuwa muelewi, mlikuwa muelewi kwamba yatatimia, mlikuwa muelewi kwamba sasa ndio nawaambia, ndio nilikuwa namaanisha hivyo. Yeah? Ukishatamka hilo neno, mshangilie Bwana. Fanya nini? Ukishatamka matamko ya imani ya kinabii, na tumeyatamka hapa huku tunatembea, tumeyatamka hapa huku tunakimbia. Naomba ni andika hivi, hali za Mungu, hali yani hali zake anapotamka vitu au anapotamka ahadi, anapotoa urithi, hali anazokuwa nazo tuzione. Ni vizuri sana uangalie kitu. Unaona pale, Bwana Yesu asifiwe. Andika hivi, hali za Mungu, kwa sababu matamko ya imani wewe unayatoa kwa nani? Unayatoa kwa nani? Nimesema inakuwa ni zao la ahadi zake, ambazo zile ahadi zinahusiana moja kwa moja na safari ya nini? Ya maisha yako. Maneno ya imani na matamko ya unabii hauyatoi ovyo ovyo mahali unaokota huko sijui wapi. Hapana, unatoa kwenye nini? Kwenye ahadi za Mungu ambazo moja kwa moja amelengesha safari ya maisha yako. Kwa hiyo unapoyachukua na kuyatamka sasa kwenye safari ya maisha, kwenye anga lako, anga la familia, sasa hayo yanakuwa ni matamko ya kiimani, kwa sababu unaamini ni urithi unauachilia. Unawaambia, nyinyi mnachojaribu kunifundisha, nyinyi wachawi mnachojaribu kunitazamisha, sio nakikataa kwenye anga langu. Ha? Wewe roho ya mauti na kukataa, wewe roho ya na kukataa. Unachojaribu kunitazamisha na kuniambukiza sio. Ninayo ahadi, Ninao urithi, ninaivunja hiyo unayotaka kuileta, ninaibomoa hiyo unayoisimamisha. Sasa wakati unatamka hiyo kinaitika kule, kwa sababu unatamka hicho kitu unachotamka. Haleluya! Umepakua kutoka kwenye ahadi, sio za kibinadamu, inaitika. Ulipokuwa unatamka zile madhabahu zilikuwa zinaungua kweli kabisa, zinateketea, zinapoteza uhai, zinahangaika. Jamani, tunatolewa, tunatolewa kwenye hii familia, wanatufukuza, wanatufukuza. Inaitika. Kwa nini inaitika? Kwa sababu sio vitu vya kawaida vya kibinadamu. Nilikwambia, unaona yule anafungua kinywa anasema, anaiambia roho ya mauti, anaiambia hivi, sitakufa nitaishi. Pointi ya kwanza. Ya pili, mimi nimezigawa. Sitakufa. Yule lilikuweko jeneza, alikuwa analiona, anaiona roho ya mauti kabisa, lakini anatamka kwa kinywa. Anatamka nini? Anatamka imani na neno la unabii juu ya mauti. Anaiambia mauti, hautatimiza malengo yako kwenye maisha yangu, hautatimiza unachotaka kukusudia. Kwa taarifa yako sasa natamka nitaishi. La pili, niasimulie nini? Matendo. Kitabu cha Hesabu, angalia hali za Mungu, hali za Mungu. Hii ni Hesabu waombaji 23. Ni muhimu sana. Wengi wanamalizaga maombi vibaya. Nataka hapo ukae sasa. Wengi wanahitimisha vibaya. Yaani kuna mtu anamaliza siku 40 alafu kichwa chake bado kinatarajia yale niliyoyasema yataenda kutokea. Yameishatokea. Yameishatokea tayari. Hesabu anasema hivi. Umeandika hiyo pointi, hali za nani? Za Mungu. Yaani ninaposema hali za Mungu maana yake, Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema hali za Mungu maana yake ni, yani ni mfumo wote wa hali zake, hisia zake, tabia zake, mwenendo wake. Kama vile tunasema huyu hali yake ni hasira, hali yake mkali, hali yake yani hii ananuna, hali yake yani ni hali unaziona. Sasa Mungu ana hali zake. Mungu anafanya nini? Ana hali zake. Sasa tuziangalie hali za Mungu hapa zikoje katika hiki. Angalia hii Hesabu anakusaidia. Anasema hivi. Amen. Hesabu 23 mstari wa 19 anasema hivi, Mungu si mtu aseme uongo. Si una ahadi zake zimehusishwa na maisha yako na urithi wako. Sasa angalia hali zake. Anasema Mungu si, hebu na Biblia soma mwenyewe kwa sauti. Unaiangalia hali za Mungu ni muhimu. Anasemaje? Kwa sauti naomba soma kweli. Aseme uongo wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hata litenda. Amepiga kiswali pale. Unaiona hiyo? Iwapo amenena hata lifikiriza. Amen. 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 Ndio maana unakuwa na hakika, kwa sababu kule ulikopakua hali yake ndio hii. Anasema amesema yeye hawezi kusema uongo. Ikiwa amenena, ametamka. Kwa hiyo unazungumza hakika. Jamani, haleluya. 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 Umetamka juu ya jangwa lako. Unaelewa jangwa? Kwenye jangwa kuna joto, kwenye jangwa kuna choma, kwenye jangwa kuna maji ya kunywa, kwenye jangwa, haleluya, haleluya, vitu vyote. Lakini anasema kutakuwa na mito ya maji itatoka jangwani. Hiyo ni neno la unabii juu ya mazingira ya maisha ya mtu. Anasema hii mifupa inaishi. Unajua maana ya mifupa? Nyinyi unajua, muelewe lugha ya Mungu anapokufundisha katika maandiko. Anaposema hii mifupa inaweza kuishi, kwanza tutafakari mifupa mikavu maana yake mfumo wote wa uhai umefutika kabisa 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 kabisa. Ni mifupa mikavu, yani kama ilizikwa, yani kwamba ilikufa ikazikwa, sawa, na ilipozikwa ikaoza, ikapotea, ikabaki mifupa mikavu. Anauliza, je, mwanadamu itaishi? Yule alijitetea akasema, Bwana wewe wajua. Kwa sababu kwa kweli kwa akili za kibinadamu yani basi Sio ile imekaa mochwari kidogo. Hii imezikwa, katika kuzikwa ikaoza, na hali ya kuoza ikapotea nayo, imebaki mifupa na ni mikavu. Sasa anamuuliza hii kitu naiona? Asa Bwana, kwa utaratibu wa kawaida hii. Wewe wajua. Akamwambia sasa nakupa zoezi, kinywa chako anza kutamka, anza kutabiri, anza kutabiri, anza kutabiri. Kwa nini? Kwa sababu ni zao la kiungu, na Mungu ana kawaida ya kuyatimiza yale ambayo yamezaliwa na yeye, huwa anayatimiza. Mwombaji, haleluya. Na inawezekana hapa kuna vitu umetamka hapa umeviogopa kwa miaka, vimesumbua. Amini matamko uliyotamka, amini yamefanya kazi. Hebu sema ninajua matamko yamefanya kazi. Piga kelele, yamefanya kazi na yametimiza yaliyokusudiwa tayari. Yote niliyoyatamka yamefanya kazi na yametimiza yaliyokusudiwa tayari. Hizi ndio hali zake. Anasema si mwanadamu. Katika Tito 1 anasema Mungu asiyeweza kusema uongo, Mungu asiyeweza kusema uongo, Mungu asiyeweza kusema uongo. Katika Yeremia 32:27 anasema kuna jambo la kunishinda mimi. Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno nisiloliweza? Haleluya, haleluya. Wakati anazungumza na Sara ambaye tumbo lake halina uhai kabisa, aliambiwa katika Mwanzo 18 sura ya 14, hakuna jambo ambalo Mungu anashindwa, hakuna jambo lisilowezekana, hakuna neno gumu kwa Mungu. Mariamu akaambiwa na yeye, haleluya, utazaa mtoto, kwa kuwa hakuna jambo la kumshinda Bwana lisilowezekana kwa nani? Kwa Bwana. Mariamu akahitimisha akasema, na iwe kwangu sawa sawa. Haleluya, na iwe kwangu, na iwe kwangu, na itokee hivyo hivyo kama ilivyotamkwa. Sikiliza, yaamini maneno, matamko uliyoyatamka. Na ndio maana nimekuambia leo na kesho na jana, hatukemei hapa, hatukemei hapa, tunajaa shangwe kwa sababu yametokea. Hapa tunajaa amani kwa sababu yametokea. Moyo wangu wamuazimisha Bwana, nafsi yangu yamshangilia Bwana, kwa kuwa Bwana ameyaheshimu matamko yake niliyoyaamini. Karabosaya, haleluya. Angalia Zaburi, anakuonya Zaburi. Zaburi ya 119 mstari wa 100. Naipenda hii hapa, ni sama refu. Wewe umetamka, imetokea hii. Au kanisa, haleluya, imetokea. Kaa hapo. Haleluya, imeumbika. Ziko shuhuda hapa. Mshangilie Bwana, ziko shuhuda hapa kwenye madhabahu ya Bwana. Ziko shuhuda hapa kwenye madhabahu ya Bwana. Haleluya. Zaburi ya 119, angalia kitu hicho. Haleluya. Mstari wa 100 unasemaje? Huu ni samara ya ahadi zote za Bwana. Unasemaje? Zaburi ya 119 mstari wa 100. Unasoma ngapi? Zaburi ya 100, tuko wote. Zaburi ya ngapi? 119. Na hakika 110 na mstari wa ngapi nimesema? Aha. Janja wa shetani tunauzi 160. Alitaka kutuficha hapa tunachotaka kujua. Hebu isome hapo. Inasemaje? Piga kelele, inasemaje? Hii ndio inakata yote. Jumla katika hali za Mungu kwenye matamko yake anasema hawezi kusema uongo. Huyo anasema ngoja tupige jumla yote. Anasema jumla, haleluya. Haleluya, mshangilie Bwana. Jumla ya nini? Ni nini? Ni nini? Ni nini? Haleluya. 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 Umeamini iliyotamkwa imetokea. Umeamini iliyotamkwa, umechukua neno la unabii, imetokea. Kwa nini? Hali yake Ni kweli, hali yake ni kweli. Amini uliyoyatamka, amini uliyoyatamka, amini. Na unajua pia, hebu tusome, tumesoma kwa kipande kile cha imani, tumesoma katika Waebrania, lakini kiposheni ya unabii hebu tuisome. Waraka wa Petro wa pili. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya. Haujapoteza muda. Mwambie jirani yako haujapoteza muda. Una ushuhuda wewe tayari. Mshangilie Bwana, wewe una ushuhuda tayari. Wewe hapo una ushuhuda, wewe hapo una ushuhuda, wewe hapo. Haya, changamka wewe. Haya, changamka wewe. Kuna mambo mazito umeyatamka, makubwa umeyatamka katika jina la Yesu. Angalia waraka wa pili wa Petro ule mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza na mstari wa 19. Naomba soma wewe. Naomba tusome kwa sauti wote, halafu twende tukamshukuru Bwana. Wala hapa mimi sisemi tukaombe, ni tukamshukuru katika yale uliyoyatamka kwamba yametokea, yametokea, yametokea. Twende tukawe na amani katika yale tuliyoyatamka kwamba yametokea. Twende tukawe na ushahidi wa ndani ya kwamba katika yale tuliyotamka yametokea. Twende tukamshukuru Bwana, twende tukamshukuru Bwana ya kwamba yametokea. Amen. Anasemaje? Naomba tusome wote. Nasi tuna lile neno la nini? Sikiliza kwa sauti, naomba jamani. Nasi tuna lile nini? Rudia tena, nasi tuna lile nini? Piga kelele tena, nasi tuna lile nini? Sasa neno la unabii ni dhaifu, ni dhaifu. Unajua kwa nini anasema ni imara? Kwa sababu lina kawaida ya kushinda upinzani, lina kawaida ya kushinda upinzani. Kwa nini anasema hilo neno la unabii ni imara? Kwa sababu lina kawaida ya kupenya maeneo yaliyoshindikana, kwa sababu lina kawaida ya kuumba vitu vigumu ambavyo akili za kibinadamu haziwezi. Ndio maana anaweka hapa ni imara. Hiyo ni sifa. Hiyo ni nini? Ni sifa, mwelewe, ni sifa. Anasema lililo imara, anataja sifa yake ni imara. Kwa nini? Kwa sababu linashindaga upinzani, linashindaga vitu vigumu, na likipingwa ni imara, kusa halipingiki. Na anasema hilo neno la unabii tunalo, tunalo. Mshangilie Bwana, tunalo. Na kwa nini? Kwa sababu unalo, ndio maana tumeomba. Tusingekuwa nalo, tusingekuwa na ujasiri wa kuomba, tusingekuwa na ujasiri wa kupanga maombi, tusingekuwa na ujasiri wa kukaa hapa kwa siku 40, kwa sababu tunalo. Ndio maana tumeomba, ndio maana tumetamka. Mwelewe hii, tunalo, sio tutakuwa nalo, tunalo tayari. Iangalie hii vizuri. Nasi tuna lile neno la nini? Lililo nini? Imara zaidi, ambalo twende sasa si unaona linavyofanya kazi eh? Anakupa hili mahali penye giza, mahali penye giza pazuri. Mimi mpaka nikwambia siku moja nilipita kwenye giza nikakanyaga kinyesi kwenye viatu kwa sababu ya giza. Mnanielewa? Mnanielewa? Eh? Mimi nikiona nuru hivi nakumbuka unabii. Yaani taa ikiwaka kama hivi naona unabii. Inanifikirisha habari ya nuru dhidi ya giza. Mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana. Eh? Jamani, amina. Anasema mwafanye nini? Vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka wapi? Mioyoni mwenu. Ukiona mioyoni mwenu anadai ushuhuda wa ndani hapo. Amani, furaha. Vile vyote vile vinafanya kazi ndani. Mshangilie Bwana. Haleluya. Alafu 20 anasema hivi, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko. Wapi jamani? Katika maandiko. Au hakuna unabii katika, unaweza kusema pia hakuna unabii katika ahadi, kwa sababu katika maandiko ndiko tunakopakua ahadi, urithi. Au hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana lazima iumbike, ndio maana lazima ifanye. Ndio na Warumi anakusaidia, anasema lile neno li karibu nao kwenye kinywa chako, kwa moyo uamini na kwa kinywa unatamka, unatangaza na matokeo yanatokea. Anasema haliko mbali. Waombaji wengi hawayaheshimu matamko wanayotamka, na mwingine hata anatamka tu hata hana yani sikiliza, mimi Bwana nayafuatilia na yaheshimu yote niliyotamka hapa kwenye maombi, moja baada ya jingine, ninayaheshimu na ninayapa thamani. Kwa nini? Kwa sababu na uhakika yana ushuhuda wangu, yana ushuhuda wangu, yana ushuhuda wangu, yana ushuhuda wangu, yataufurahisha moyo wangu, yatafurahisha nafsi yangu, yana ushuhuda wangu. Ushuhuda wangu umo umo, baraka zangu zimo umo, miujiza yangu imo umo, na yaheshimu. Matamko uliyoyatamka sio ya kawaida, sio ya mzaha. Na maandiko yamekufundisha kwamba unayoyatamka inatokea. Hata pale tu anasema kwa mfano weza anakusaidia, anasema mtu atashiba nini, atarejeshewa tu. Anazungumza katika kanuni ya kawaida kabisa, lakini ya unabii ni zaidi, na unayoitamka kwa imani ni zaidi. Abisha shetani asibishe, ajipange asijipange, iliyotamkwa imekuwa, imekuwa. Vitu hivi nyinyi, sikiliza, tatizo lenu pia na ni makosa unapotamka kwa imani na katika uvuvio, maana tuna neno la unabii. Mara nyingi mnapenda kuhusianisha mazingira unayoyaona ugumu wake, Nini? Mazingira unayoyaona. Na kwa kweli matamko tunayotamka yanalengaga mazingira fulani fulani. Sasa mazingira yametofautiana vituko, yametofautiana mazingira yametofautiana vituko, yametofautiana kelele za shetani, yametofautiana madhabahu ziko na, lakini ni zile zile. Sasa unatamka, sasa we unaangalia yale mazingira alafu unayotamka unaona. Na mimi nataka kusema hivi, sikiliza, matamko ya imani unayotamka ni makuu, yana nguvu juu ya mazingira uliyoyatamkia. Kaa hapo. Kaa wapi? Hapo mtakatifu, uwe na amani ya kwamba Bwana umefanya tayari. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, anza kushukuru, anza kushukuru. Tena sio kwa utani, anza kushukuru kwa kuwa ulioyatamka yamefanyika. Anza kushukuru, anza, uwe na amani, uwe na furaha, isipotee amani yako, isipotee amani yako. Anasema tunalo neno la unabii, sio tutakuwa nalo. Na hapa na kufundisha na kuongezea shule nzito kidogo. Wewe neno la unabii unalo, unalo. Amka. Hakuna hali utaisemesha isisikie neno la unabii. Hakuna hali utaisemesha isisikie neno la imani. Kwa hiyo muulize jirani yako, kwani wewe kinywa chako kimetamka nini? Unapokuja hapa kila siku ulikuwa unatamka nini? Kwa sauti jamani, tuulizane, ulikuwa unatamka nini? Ulikuwa unasema nini? Na hata jioni ya leo unataka kusema nini? Haleluya! Ulikuwa unasema nini? Ulikuwa unatamka nini? Ulikuwa unalenga nini? Kwa hiyo hayo uliyokuwa unatamka yametokea, yameumbika. Mshangilie Bwana, yameumbika. Haleluya, haleluya! Piga kelele, yameumbika, yameumbika. Na sasa kuna wakati mwingine kuna kitu natamka, lakini kumbe Mungu ameshakimaliza, ila kinatakiwa kipita hatua hapa, hatua hapa, hatua hapa, alafu ukishika. Sio kwamba kinakuwa kijaisha, kinakuwa kimeisha, kimeshaisha. Amina. Mtofautishe inavyotofautiana. Waombaji wengi wana forward walioyatamka kwamba yako kule mbele hayajatokea. Waombaji wengi. Na ndio maana wengine wanapata hata shida kumshukuru Mungu kwa sababu anaona kama mbona hayajatokea. Anaona Sasa wanasema kumshukuru Mungu, mbona nimeomba kweli, lakini mbona sasa wewe ndio umechemsha kabisa. Neno la unabii ulilolitamka limeumba tayari, limetokea tayari. Shauri yenu. Natoa macho, ndio hiyo. Kuyaumba mambo ya kinabii ni fujo, fujo mbalimbali. Piga kelele kwa Bwana, fujo mbali. Mshangilie Bwana kwa makofi kanisa. Haleluya. Mwambie jirani yako acha kununa, anza kucheka. Acha kununa, anza kucheka. Acha kununa, acha kuwaza kinyume na ahadi za Bwana. Waza sawasawa na ahadi, waza sawasawa na urithi na ucheke, kwa kuwa hayo yameumbika, yametokea. Acha kununa, kwa sababu hata ukinuna haikusaidii. Hivi kununa kuna mchango wowote wa kusolve kitu? Nyosha mkono wangapi? Na ukikutana na watata, kuna watu bwana ukijidai kuzida wala hawajui kubembeleza. Amen. Cheka sana, furahi sana, imba yani cheka cheka, uwe na amani kwa kuwa ulioyatamka yameheshimiwa mbinguni. Kwani anasemaje? Utakaoyafunga duniani yatakuwa. Unayafunga kwa nini? Kwa kutamka. Unafungua kwa kutamka. Yameheshimiwa mbinguni. Yameheshimiwa. Jamani, yameheshimiwa. Yameheshimiwa. La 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 la. Kwa nini? Kwa sababu matamko ambayo zao lake ni ahadi za Mungu. Nakwambia, yani wachawi waje wa dunia nzima, yanatimia. Zuia watakavyozuia, inatokea. Yani kama maji, inakuwa kama maji. Unaziba hapa dogo, haya huko. Unaziba hapa, haya huko. Unaziba haya huko. Jamani, haya huko. Haya huko. Ndio zilivyo ahadi za Mungu kwenye maisha ya watu. Haleluya. Haleluya. Nyinyi matamko uliyoyatamka yachukulie kwa uzito. Haleluya. Kwani ulikuwa unaongea nini humu ndani? Kila siku unakuja ulikuwa unaongea nini? Ulikuwa unapiga kelele kwa ajili ya vitu gani? Ulikuwa unapiga kelele kwa ajili ya issue gani? Ulikuwa unatamka nini? Wewe uwe na amani. Hebu simama sasa, sema ninayo amani. Simama tu, tumemaliza leo. Ninayo amani. Na ninaomba kesho muwai mapema sana. Ninayo amani e Bwana. Ninayo furaha e Bwana. Ninayo amani. Ninayo amani. Yote niliyotamka kwenye anga langu yameumbika tayari. Ninayo furaha. Nina shangwe. Jamani, mfanyieni Bwana shangwe. Mfanyieni Bwana shangwe. Mfanyieni Bwana shangwe. Mshangieni Bwana shangwe. Moyo wako mfanyie Bwana shangwe, kwa kuwa yote uliyotamka kwenye anga lako yameumbika. Mfanyie Bwana shangwe. Nyosha, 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 nyosha. Mfanyie Bwana shangwe. Mfanyie Bwana shangwe. Haya, fanya mazoezi wakati unafanya unapona. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ipige tena. Yes. Mfanyie Bwana shangwe. Mfanyie Bwana shangwe. Bwana, nakufanyia shangwe.
Fanyia shangwe. Ninayo amani, ninayo furaha. Yote niliyotamka yametokea, yametokea tayari, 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 tayari. Pokea shukrani zangu, pokea shukrani zangu, pokea, pokea, pokea. Yathibitishwa ndani yangu, nina hakika nayo, nina uhakika na unabii. Oh, pokea. Oh, umenifanyia nafasi tayari. Hiyo leo basi, hiyo leo basi, hiyo leo basi, hiyo leo basi, hiyo leo basi. Hata sasa Bwana umenifanyia nafasi. Ngoja, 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 ngoja. Unaposikiliza, mfanyie Bwana shangwe inayoambatana na amani, inayoambatana na uhuru rohoni, inayoambatana na hakika ya moyo ya kwamba imefanyika tayari, ninayo, sio nitakuwa nayo. Hii hapa ninayo, mikono yangu hapa, mikono yangu tayari imechukua. Karabarabarabarabarabara, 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 weperabarabarabarabara. Ukiweza taja moja baada ya jingine ulilotamka, ya kwamba hili hapa nilitamka limefanyika, hiki kitu nilitamka kimefanyika, hii baraka tayari ninayo. Ukiweza, ukikumbuka, taja, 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 taja. Karabarabarabarabarabara.
Ndio Bwana, tunakushukuru, asante. Asante Bwana Yesu.
Tayari, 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 tayari.
Asante Bwana, asante Yesu. Tayari imetokea, tayari imetokea.
Tayari.
Tokea, tayari imetokea, tayari imetokea, tayari imetokea, tayari imetokea, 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 imetokea.
Barabara pora raba. Barabara.
Ninakushangilia Bwana, ninakushangilia Bwana, ninakushangilia Bwana, ninakushangilia Bwana, ninakushangilia Bwana, ninakushangilia Bwana, ninakushangilia Bwana.
Ninayo shangwe,
Haya,
ninayo shangwe, ninayo amani, ninayo hakika, ninayo hakika.
ninayo shangwe, ninayo amani, ninayo hakika, ninayo hakika.
Niliyoyasema yametokea, yamekuwa yangu, yamekuwa yangu.
Niliyoyasema yametokea, yamekuwa yangu, yamekuwa yangu.
Ninayo amani, ninayo furaha, ninayo shukrani.
Ninayo amani, ninayo furaha, ninayo shukurani.
Niliyoyatamka yamekuwa yangu, yametokea.
Niliyoyatamka yamekuwa yangu, yametokea.
Pokea sifa, pokea sifa.
Pokea sifa, pokea sifa.
Ninayo shangwe, shangwe, haleluya, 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 shangwe, haleluya.
Ninayo shangwe, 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 shangwe.
Piga kelele, shangwe, haleluya, shangwe, haleluya. Ukiweza ruka ruka, shangwe, haleluya.
Ndio Bwana, asante. Shangwe Bwana, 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 shangwe Bwana.
Ukiweza kimbia kimbia, shangwe, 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 haleluya. Niliyotamka, niliyotamka kwa imani, ninayo shangwe, ninayo furaha, ninayo amani ya kwamba Bwana Umenifurahisha.
Niliyotamka, niliyotamka, ninayo shangwe, ninayo furaha, ninayo amani. Yesu Umenifurahisha.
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 Yesu.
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 Umenifurahisha.
Umenifurahisha.
Umenitokea.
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 Yesu.
Yesu.
Umenitokea.
Umenitokea.
Ninayo amani.
Ninayo amani.
Ninaona uhuru.
Ninaona uhuru.
Nina ushahidi.
Nina ushahidi.
Nina hakika.
Nina hakika.
Ndani ya moyo wangu.
Ndani ya moyo wangu.
Ya kwamba umefanya.
Ya kwamba umefanya.
Shangwe.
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 Umenijibu tayari.
Umenijibu tayari.
Umenijibu tayari.
Umenijibu tayari.
Umenibariki tayari.
Umenibariki tayari.
Umeniinua tayari.
Umeniinua tayari.
Umeniponya tayari.
Umeniponya tayari.
Umeniheshimisha tayari.
Umeniheshimisha tayari.
Shangwe.
Shangwe.
Shangwe kwa Yesu.
Shangwe kwa Yesu.
Shangwe kwa uaminifu wake.
Shangwe kwa uaminifu wako.
Shangwe kwa uaminifu wake.
Shangwe kwa uaminifu wako.
Ninayo amani.
Ninayo amani.
Ninayo shukrani.
Ninayo shukrani.
Ninayo shukrani.
Ninayo shukrani.
Umenitokea.
Umenitokea.
Bwana.
Bwana.
Umenitokea.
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 Umenisikia.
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 Ninayo hakika.
Ninayo hakika.
Mfanyie Bwana shangwe.
Shangwe.
Kwa kuwa ulioyatamka yameumbika.
Shangwe. Shangwe. Shangwe kwa Bwana.
Yes.
Endelea kumshangilia Bwana.
Yes.
Endelea kumshangilia Bwana.
Yes.
Kwa ajili ya matendo makuu. Kwa ajili ya matendo makuu.
Pokea sifa. Pokea sifa.
Bwana, pokea sifa.
Pokea sifa.
Bwana, pokea sifa. Bwana.